Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi karibuni sana katika ushirika wa Africa Repent Mombasa, Kenya. Tupate kuona ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia kuzungumza nasi kupitia neno lake, kwa kuwa Mungu anapatikana sana kupitia Biblia ama neno. Tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu, uliye mwenye haki. Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba utunyenyekeze chini, tunaomba Bwana utushushe ili ukapate kutufundisha Bwana. Mungu, enda ukatufungulie neno lako, enda ukazungumze nasi kile ambacho umekusudia kupitia Roho yako Mtakatifu. Enda ukazungumze na Lydia, enda ukazungumze na Moses, enda ukazungumze na Karo na hata Maidia, zungumza hata na Faraja, Silivana, zungumza na Salome na Gertrude na hata Mama Baraka na wote walio mahali pale Makongolosi, Chunya, Mbeya, Tanzania. Mungu Bwana, enda ukafungue moyo wa kila mmoja akalipokea neno lako na kulitendea haki. Na katika jina lako lililokuu na safi ya Yesu Kristo, ewe uliye Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tumeomba na hata kuamini. Amina. Tutaangalia kitabu cha Amos 5, Amos 4, samahani, Amos 4 mstari wake ni wa 12. Mada huu ujumbe unaweza kuandika kujiandaa kukutana na Mungu. Kujiandaa kukutana na Mungu. Amos 4 mstari wake ni wa 12, maandiko yanasema, kwa hiyo hili ndilo nitakalo wafanyia Israeli, na kwa sababu nitawafanyia hili, jiandaeni kukutana na Mungu wenu, he Israeli. Wewe kama Lydia, kama Moses, kama Karo, kama Maija, umejiandaa vipi kukutana na Mungu? Umejiandaa vipi Mungu akija kama leo? Utakutana na Mungu ukiwa katika hali ya aina gani, Lydia? Umejiandaa vipi kukutana na Mungu wako? Tuseme leo Mungu amekuja kulichukua kanisa. Je, utachukuliwa kama mtakatifu ama utahukumiwa kutupwa jehanamu? Hili linafaa liwe ni swali kwako. Umejiandaa vipi kukutana na Mungu? Umejiandaa vipi? Hapa Mungu kupitia kinywa cha nabii Amos anawaambia Israeli wajiandae kukutana na Mungu. Lakini jambo la kushangaza leo, watu wengi hatujiandai kukutana na Mungu. Unaweza kuwa uko katika toba unatafuta Mungu, lakini hauna tumaini na yule Mungu ambaye unamtafuta. Uko na mzaa. Hujaamua ndani ya moyo wako kuwa na mapatano na Mungu. Haujaamua, hujaridhia kuwa na mapatano na Mungu. Hujaridhia kutengeneza urafiki na Mungu. Na hili linasababishwa na upuuzaji mara mengi. Upuuzaji ndio unasababisha hili. Mwanadamu kutokuwa na tumaini na Mungu. Mwanadamu kuona kila jambo ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Nimeona watu wengi wakidhihaki hili neno hata tukifanya uinjilisti. Mtu anakuambia hata 2010 hiyo Biblia ilikuwa inasomeka hivi. Watu walikuwa wanasema Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na mpaka leo hajawahi rudi. Je, wewe umekuwa kama huyo mnafiki? Umekuwa kama huyo mpuuzaji? Mungu anataka ujiweke tayari, Lydia, kwa ajili ya kukutana naye. Mungu anaweza akawa anataka kukuokoa kweli, na Mungu anataka kuokoa watu. Mungu anataka kukuokoa Lydia, anataka kuokoa Moses, anataka kuokoa Faraja na wengine pale Mbeya. Lakini umejiandaa vipi kupokea huo wokovu? Umejiandaa vipi?
Unafaa uangalie ni kitu gani ambacho kinazuia wewe na Mungu kufanyiwa upatanisho na Kristo. Ni kitu gani? Ukiangalia kitabu cha Amos 3 mstari wake ni wa 3, maandiko yanasema, je, watu wawili hutembea pamoja wasipokubaliana kufanya hivyo? Ili mwanaume aoane na mwanamke, ili mwanaume haoane na mwanamke, huwa wanakutana, wanaongea, wanaelewana, wanakubaliana, wanakuwa kitu kimoja. Alafu wanaenda kwa wazazi, wanaambia wazazi, tulikutana, tuliongea na tumekubaliana tuwe wanandoa ama tutengeneze familia. Na wazazi wanawapa baraka zao, mnaanzisha familia. Lakini je, Lydia, wewe umewahi kuwa na mapatano na Mungu? Yaani umewahi kuridhia ndani ya moyo wako kuwa na mapatano na Mungu? Uliwahi kuwa na hiyo? Lydia, uliwahi kuwa na ile hamu ya kutaka kuwa na mapatano na Mungu ama kuwa na mapatano na Kristo? Huenda hakuna. Na kama hakuna, kweli unatafuta Mungu kwa njia ambayo sio sahihi. Unatafuta Mungu kwa njia ambayo sio sahihi. Umejiandaa vipi? Ndani ya moyo wako, je, umefanya mapatano na katika nafsi yako? Umefanya mapatano na Mungu, yaani umeamua, umeridhia kufanya mapatano na Mungu? Usichukulie kila kitu kwa ukawaida, Lydia. Usichukulie kila kitu kwa ukawaida. Ukiendelea kuwa na uwepesi katika neno la Mungu, utakaa katika toba muda mrefu zaidi, hata zaidi ya muda wenye mimi nilikaa kwa toba mwaka na miezi 7. Utakaa zaidi kama utaridhia na uwe na tumaini la kukutana na Kristo, na usome neno, utafakari neno la Mungu, yote itakuwa ni ubatili, itakuwa ni bure. Sermons zote zenye uliwahi kusikiliza itakuwa ni bure. Mwisho wako itakuwa tu ni jehanamu. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya watu wenye mioyo migumu ambao walikataa kusikiliza sauti ya Kristo na kutii na kugeuka kutoka kwenye dhambi na kuweka imani kwa damu na mwili wa Kristo. Hauwezi ukafikia imani wakati hujawahi pata huzuni ya kiungu ndani ya moyo wako. Huwezi ukafikia imani wakati ndani ya moyo wako hujawahi pata huzuni ya kimungu ambayo ndio inakufanya upate kushuka na kunyenyekea na kuungama uovu wako na kutubu na kugeuka kwa njia ambayo inastahili. Ndio inakupea msukumo, ndio inasababisha hata ulie machozi ukikumbuka maisha machafu ambayo umeishi, ukikumbuka maisha machafu ambayo umeishi. Alafu sasa unakuja kwa Mungu ambaye ni mtakatifu. Lazima Lydia upate hiyo huzuni ya kiungu. Pasipo kupata huzuni ya kiungu inamaanisha hakuna toba unafanya. Toba yako imepungukiwa, ni kama ya Esau. Hata itakuwa afadhali toba ya Esau. Esau alikuwa na machozi. Esau alilia. Esau alitafuta toba kwa machozi. Lakini Esau hakupata toba. Hakupata toba. Alilia machozi kweli akiomba apate toba, lakini hakupata toba. Na hivyo ikawa ndio mwisho wake. Mtu mwingine ni Yuda. Usiwe kama Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti baada ya kumuuza Kristo kwa senti 30 alianza kujihukumu kwa nafsi yake na akaona ametenda dhambi mpaka akaziregesha zile fedha. Akaziregesha zile fedha. Na badala awe na huzuni ya kiungu ambayo inamuelekeza kwa toba, Yuda alipata huzuni ya kidunia ambayo inaelekeza mtu kwa mauti. Alienda kujinyonga. Je, hiyo ndo maisha unaweza kuwa unatamani?
Usiwe tu na huzuni ya kidunia, unafaa uombe Mungu akupe huzuni ya kimungu ambayo inaleta toba, toba ambayo inaleta wokovu. Lakini unaweza ukawa tu unahuzunika, mbona maisha ni magumu, sipati fedha za kufanya hii na hii, sipati fedha za kufanya hii na hii. Huo ni unafiki. Huo utakuwa ni unafiki. Itakuwa ni ubatili mwisho wako sermons zote. Itakuwa tumepoteza nguvu bure. Roho wa Kristo atakuwa amechoka bure. Kuzungumza na wewe Lydia, kuzungumza na wewe Faraja, kuzungumza na wewe Gertrude, kuzungumza na wewe Salome, kuzungumza na wewe Mama Baraka, kuzungumza na wewe mkaaji wa Makongolosi, kuzungumza na watu wa Kongowea Mombasa. Ukiangalia kitabu Waraka wa pili wa Paulo, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho, Paulo anaambia kanisa la Korintho. Ukiangalia waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 7 mstari wa 9 na 10, anawaambia lakini sasa nina furaha, si kwa sababu mlihuzunika, bali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu. Huzuni hiyo iliwafanya mtubu. Yaani huzuni ya kimungu ndio inakupea msukumo wa kutubu dhambi, kuungama uovu, inakusukuma mpaka unapata machozi. Na hiyo yote ni neema inatoka kwa Mungu. Unafaa uombe Mungu akupe. Lydia, Faraja, Salome, Gertrude, Silvana, rafiki yangu, huzuni ya kiungu, kama katika moyo wako haujahisi joto, hauhisi joto na kuhuzunika kwa ajili ya maisha machafu ambayo umeishi tangu ulipozaliwa. Maana kutoka tumboni, ukiangalia Zaburi ya 51 mstari wa 5, toka tumboni sisi ni wenye dhambi. Ukiangalia Isaya 48 mstari wa 8 inasema sisi ni waasi kutoka tumboni. Ukiangalia Zaburi ya 58 mstari wa 3 inasema sisi ni wapotofu kutoka tumboni. Na hiyo dhambi sasa ambayo tumezaliwa nayo kutoka tumboni inazaa matunda ambayo ni maovu. Na hayo maovu ni uzinzi wa usherati ambao umeishi ndani yake. Lydia, Silvana, Moses, Karo na hata Maida na wengine pale Mbeya, kina Salome, Gertrude, nyote. Kila mmoja amefanya mambo machafu. Kila mmoja amekaa maisha machafu. Hata sisi ndio tuokolewe, tulikaa maisha machafu zaidi. Yeyote ambaye alikuwa na ushuhuda wa Morris, ushuhuda wangu, anaweza elewa chenye nazungumzia. Nilikaa maisha machafu. Kwa nini? Ile dhambi ambayo nilizaliwa nayo kutoka kwa viuno vya Adamu, na ikakuja ikazaa matunda ambayo ni maovu. Nilifanya maovu mengi zaidi, na wewe pia umefanya maovu mengi zaidi. Na usipopata huzuni ya kiungu na upate toba ya kweli, ambayo toba inaleta wokovu, toba inakusukuma kukufikisha kwa imani. Usipopata hivyo, itakuwa mwisho wako ni wokovu wa uongo. Mimi wakati namtafuta Mungu nilikuwa nahuzunika, ninasoma neno nahuzunika mpaka ninalia. Nahubiriwa na wapendwa, nahuzunika mpaka ninalia. Lakini hiyo neno la Mungu hata linasoma, hata huwezi ukamwaga machozi. Kwa nini? Ndani ya moyo wako pamejaa kiburi. Kiburi ndio kimejaa ndani ya moyo wako. Unaweza ona unacheka mpaka unalia, lakini huwezi ukalia kwa sababu ya maisha machafu ambayo umeishi. Hauwezi ukalia kwa sababu ya damu ya Kristo ambayo ilisababisha imwagwe ikiwa hana hatia. Na unatarajia kwa haya yote uingie paradiso. Paradiso ni mahali wafu wafao ndani ya Kristo wakifa wanaenda, sio wenye dhambi wanakufa ndani ya shetani. Wenye dhambi ambao wanakufa ndani ya shetani wakifa wanaingia jehanamu. Kwa hivyo ni uangalie unakaa maisha gani Lydia. Lakini sasa nina furaha. Wakorintho wa pili 7 mstari wa 9 na wa 10. Lakini sasa nina furaha si kwa sababu mlihuzunika, bali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu.
Kwa maana mlihuzunishwa kama Mungu alivyokusudia watu wahuzunike, na hivyo sisi hatukuwadhuru kwa njia yoyote. Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu, na wala haina majuto. Lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Husababisha mauti. Ukiangalia mstari wa 11, Paulo anaelezea faida ya huzuni ya kiungu. Paulo anaelezea faida ya huzuni ya kiungu ambayo inatoka juu. Ukiangalia kitabu cha Yohana 3 mstari wa 27, Yesu anazungumza anasema kwamba mwanadamu hawezi akapokea kitu chochote isipokuwa kile kimetoka juu. Kwa hivyo huzuni ya kiungu inatoka juu kwa Mungu. Toba inatoka juu kwa Mungu. Imani inatoka juu kwa Mungu. Kwa hivyo hizi vitu vyote unapokea vinatoka kwa Mungu. Ni Mungu anakusaidia, anakupa. Na ni uombe akupe kama hauna Lydia. Lydia, kama huja experience God in sorrow in your heart, unafaa uombe Mungu uexperience hicho, uexperience hiyo huzuni. Maana pasipo huzuni ya kimungu hakuna toba, hakuna wokovu. Utakuwa ni wokovu wa uongo. Itakuwa ni wokovu wa uongo. Huwezi ukapata wokovu wa kweli wakati hujahuzunikia maisha machafu ambayo umeishi. Haiwezekani. Haiwezekani. Paulo anaambia kanisa la Korintho. Kwa nini? Alikuwa amewaandikia waraka wa kwanza wa Korintho. Ukiangalia 5, mtu analala na mke wa baba yake. Na Paulo akaona awaandikie waraka sasa, awaonye kulingana na huo ujinga na upumbavu ambao walikuwa wanaishi ndani yake. Watu wanalewa, wanakaa maisha machafu na wako ndani ya kanisa. Paulo anawaambia mnafaa muwatenge. Mnafaa muwatenge. Ya, mnafaa muwatenge. Wakati hiyo barua inawafikia, wanaanza kuhuzunika kwa sababu ya wamekemewa kuhusiana na maisha machafu ambao wanaishi ndani ya kanisa. Na hiyo huzuni ambao wanahuzunika ikawafanya watubu na wageuke. Na wewe sasa uko hapa Lydia, unataka upokee imani wakati hujapokea huzuni ya kiungu. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Huwezi ukapata imani Lydia, hata tukashinda tukiomba mpe imani, Mungu msaidie, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Tutakuwa tunapoteza nguvu ya Roho Mtakatifu bure. Standard ya wokovu iko, ya wokovu wa kibiblia kuna standard. Ufunuo wa dhambi, huzuni ya kimungu na toba ziandamane, imani. Wewe unataka imani wakati hujahuzunika ndani ya moyo wako. Hujahuzunika kwa uzinzi ambao umefanya, kwa uasherati ambao umefanya. Hujahuzunika kwa damu ya Kristo ambayo ilisababisha ikamwagwa ikiwa haina hatia. Hujahuzunika kwa udanganyifu, masengenyo, fitina, faraka, uzushi, husuda, maisha machafu ambayo umeishi, uongo. Sawa sawa mnecha ambao mko pale Mbeya. Pasipo huzuni ya kiungu, kama huja experience huzuni ya kimungu ndani ya moyo wako, usingojee wokovu, huwezi ukaokolewa. Wakati hujapata huzuni ya kimungu hakuna wokovu. Hakuna. Huwezi ukaokolewa Lydia wakati hauna machozi, hauna huzuni ya kimungu, hauna. Bila huzuni ya kimungu hakuna toba. Huzuni ya kimungu huleta toba. Tunaenda kibibilia, kimaandiko. Paulo anaweka wazi kila kitu. Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu. Wewe my friend, unataka uokolewe, hauna, hujapata huzuni ya kimungu, hujapata toba ya kweli kutoka ndani ya moyo. Lydia, ukipata toba ya kweli kutoka ndani ya moyo utaonekana, utalia, utaungama dhambi mpaka utakuwa unalia. Itafika mahali hata uone hata chakula sistahili kukula, nastahili tu jehanamu, nastahili tu jehanamu kweli, ni mkosaji. Lakini hujawahi experience God in the sorrow in your heart. Na unataka wokovu, unataka wokovu, wokovu ambao hauna huzuni ya kiungu. Na nyote mko pale Mbeya, Tanzania. Ukiangalia waraka wa pili wa Korintho 7 mstari wa 11, na Paulo anawaambia Mstari wa 11, tazameni jinsi huzuni ya kimungu ilivyoleta faida ndani yenu. Tazameni, huzuni ya kimungu ina faida yake. Ndio maana nawaambia nyote mko Mbeya, Makongolosi, Chunya huko, nyote nawaambia, na yote ambaye anasikiza huu ujumbe mtandaoni, pasipo huzuni ya kiungu hakuna wokovu, hakuna toba. Ni toba ya udanganyifu ambayo utakuwa nayo. Toba ambayo unatubu, toba ambayo unatubu na hauna huzuni ya kiungu ni toba ambayo inatoka kwa nia zako, haitoki kwa moyo. Toba ya kweli ambayo unatubu ni toba ambayo inatokana na huzuni ya kimungu na inatoka ndani ya moyo wako. Yaani unatubu mpaka unahisi kweli mimi ni mkosaji, mimi ni mkosaji na sina haki, mimi ni mwenye hatia tu mbele za Mungu. Hiyo ndio toba. Hiyo ndio toba ambayo inaweza ikakufikisha kwa imani. Lakini unatubu tu na baada hata kutubu tu tunakutana tunaanza kucheka. Hauhuzuniki, hautoi machozi. Huo ni upumbavu na unafiki. Paulo anawaambia vizuri, anatuonyesha faida ya huzuni ya kimungu. Ukiangalia mstari wa 11, tazameni jinsi huzuni hii ya kimungu ilivyoleta faida ndani yenu. Bidii mlio nayo si bidii ya kufanya kazi, ni bidii ya kuungama dhambi na kutubu na kugeuka. Bidii ya kuungama uovu, kutubu na kugeuka, ndio bidii ambayo Paulo anazungumzia hapa. Juhudi mliofanya kujitetea, ya juhudi ambazo umefanya kujitetea mbele za Mungu, yaani kuungama uovu wako, kulilia Mungu rehema, ukiomba Mungu akusaidie akutoe katika janga. Dhambi ni janga, dhambi ni kama ni dhambi ni hatari zaidi. Dhambi ni hatari zaidi, maana usipopata toba ya kweli ya kufikia imani na kupeleka mahali hatari zaidi. Dhambi ni hatari kuliko kitu chochote kile. Juhudi mliofanya kujitetea, uchungu wenu. Huu uchungu unatokana na nini? Ukikumbuka nimekuwa mzinzi, nimekuwa shoga, ninafanya ushoga dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu, alafu sasa baada ya maisha yote machafu nimeishi, sasa nimerudi kwa Mungu kumuomba msamaha wakati nimemfanyia madharau, dhiaka, kufuru. Ndo unaungama dhambi na uchungu na huzuni. Sasa ndo Paulo anazungumzia Lydia. Uchungu wenu, uchungu wenu, hofu yenu. Wakati kwa katika toba ya kweli yenye iko na huzuni, unakuwa na hofu, huwezi guza uzinzi tena. Mtu hata akikwambia leo Lydia uko ndani ya ndoa lakini nataka leo nikutoe out bwanako ako kazini, unamwambia wewe ujinga usiwahi niambia tena. Una hofu. Yaani hautaki dhambi. Hata kama hujafikia imani lakini hautaki dhambi kikamilifu. Hautaki mchezo na dhambi. Mtu akikwambia mbona fulani siku hizi anajifanya fanya, yaani mtu analeta fitina fitina tu, namwambia tafadhali, saa hii Mungu amenibadilisha, sitaki hayo maisha ya masengenyo, maisha ya fitina. Unakuwa na hofu ndani ya moyo wako. Kwa nini? Una huzuni ya kimungu ndani yako inafanya kazi, Lydia. Una huzuni ya kimungu ndani yako, Faraja, Silvana, Gertrude, Salome, Mama Baraka. Una huzuni ya kimungu ndani yako inafanya kazi. Inakugeuza. Huzuni ya kimungu inakusaidia kugeuka. Ukiungama uovu, ukitubu, inakusaidia kugeuka. Unakuwa na hofu na uchungu na yale maisha machafu maisha hauyataki tena. Hauyataki tena. Unataka ugeuke ili ukutane na Kristo. Umejiandaa vipi kukutana na Kristo? Yeah, hivyo ndio maandiko yanasema, hofu yenu, upendo wenu, shauku yenu na jinsi mlivyokuwa tayari kutoa adhabu inayostahili. Yeah, unatoa adhabu inayostahili. Hautaki urudi Misri tena, unataka kwenda Kanaani. Yeyote ambaye anajaribu kuleta story ambazo hazistahili, unamwambia komea hapo hapo. Mimi niko katika toba na Mungu amenionyesha maisha machafu ambayo nimeishi na sitaki hizo story tena. Sitaki hayo maisha tena, siyatamani. Chenye nataka tu ni Mungu anisaidie, anitoe katika hili janga ambalo ni dhambi. Unaelewa Lydia? Ya, unafaa uelewe. Muda wote mimi sijaona kama uliwahi experience Huzuni ya kiungu. Na tunakuhubiria imani. Imani itaenda wapi wakati huzuni ya kiungu haijafanya kazi ndani ya moyo wako? Ili huzuni ya kimungu ifanye kazi ndani ya moyo wako, Lydia, ni uombe. Ni uombe Mungu akupe kwanza, maana hauna, hakuna kazi inaweza fanya, hauna. Na yenyewe yeyote ambaye ananisikia, hata wale mko makongolosi, kama hauna huzuni ya kiungu, toba yako ni toba ambayo imepungukiwa kabisa. Toba yako ni toba ambayo imepungukiwa. Imepungukiwa kabisa. Imepungukiwa. Hata ya Farao ilikuwa afadhali. Yako imepungukiwa. Angalia huzuni ya kiungu mpaka upate hii, na inatoka juu. Ukiangalia Yohana 3 inatoka juu, Lydia. Inatoka juu. Si ati ni maarifa. Imeandikwa chochote ambacho Mungu anazungumza hapa, amekiandika katika neno lake. Ukiangalia Yohana 3:27, maandiko anasema Yohana akawajibu, ya huyu ni Yohana anazungumza hapa. Yohana akawajibu, hakuna mtu yeyote awezaye kupata kitu chochote isipokuwa kile tu alichopewa kutoka mbinguni. Omba Mungu, Silvana, Faraja, kila mmoja pale Mbeya, na yeyote ambaye anasikiza huu ujumbe, Moses, Lydia, Karo na Maithia, ni muombe Mungu awape huzuni ya kiungu inatoka juu kwa Mungu. Akupee na toba ya kweli ambayo unaungama dhambi kwa machozi, ambayo inatoka ndani ya moyo, sio toba inatoka kwa kinywa chako. Yeah. Kwa hivyo angalia unaishi maisha gani ambayo unasema ni maisha ya toba, niko kwa toba. Toba gani? Toba ambayo imepungukiwa. Angalia sana. Zaidi ya yote, ukane ulimwengu. Ukane ulimwengu kikamilifu. Yesu anasema vizuri. Luka 9, ukane ulimwengu. Uweze ukajiandaa kukutana na Kristo wakati bado uko na mapenzi na ulimwengu. Wakati unataka zinaa nje ya ndoa bado. Uwezi. Luka 9:23. Ukane ulimwengu. Si unaambia Mungu nisaidie nipe huzuni ya kiungu, uko kwa fitina. Mungu nisaidie tafadhali, nipe huzuni ya kimungu, nipe toba. Unatamani mume wa jirani yako, unatamani mke wa jirani yako. Yesu anakuambia ujikane. Ujikane. Unafaa ujikane. Kuja mbele za Mungu kumwambia akupe huzuni ya kimungu, akupe na toba, na uko katika dhambi bado. Kuna dhambi hautaki kuzikiri mbele zake, kuna dhambi ambazo unazitenda bado umezificha ndani ya moyo wako, iwe ni chuki, iwe ni wivu, iwe ni dhambi ya aina yoyote ile. Yesu anakuambia mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Kutaka Mungu akupe huzuni ya kimungu na toba na imani wakati bado unashikilia dhambi, wewe ni mtu ambaye ako katika mstari wa 24. Ni kama mtu ambaye anajaribu kujiokoa wakati hauwezi. Ni kama mtu ambaye anajaribu kujiokoa wakati ambao hauwezi. Kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini yeyote atakayapoteza maisha yake kwa ajili yako atayaokoa. Ni uweke maisha yako chini. Uweke maisha yako chini. Uache dhambi kikamilifu. Ujikane kikamilifu na uweke maisha yako chini. Auambie Mungu, sasa fanya kazi ndani ya moyo wangu. Fanya kazi Mungu ndani ya moyo wangu. Sina chochote, sistahili chochote kutoka kwako. Nastahili uniweke jehanamu. Nastahili hivi unichukue kama Lydia, kama Moses, kama Karo, kama Maithia, kama Silvana, Gertrude, Salome, Faraja. Nastahili tu Mungu unichukue uniweke jehanamu. Mimi ni muovu, mimi ni mwana wa Ibilisi, sistahili. Ukijiona haustahili mbele za Mungu, hapo ndo utapata huzuni ya kimungu, utapata toba ya kweli, utapata imani. Tuamini, tuombe.
Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Bwana, sema asante kwa ajili ya hii sermon fupi ambayo umekusudia kunena nasi Bwana. Umetufundisha kwamba mwanadamu hawezi akapata wokovu wa kibibilia pasipo kuenenda katika standard ambayo umeiweka kupitia neno lako, pasipo kupata uzima ya kiungu, pasipo kupokea ufunuo wa dhambi zake, pasipo kupata uzima ya kiungu, pasipo kupata toba, hawezi akafikia imani. Maana unaweka wazi kwamba uzima ya kimungu Bwana huleta toba iletayo wokovu. Mungu, enda ukafungue fahamu za Lydia, za Silvana, za Faraja, za Moses na wote ambao wanasikia huu ujumbe mtandaoni na hata katika ushirika hapa ndani Kongowea. Fungua moyo wao Bwana, fungua mioyo yao na fahamu zao wakapate kuelewa kila ambacho umezungumza mahali hapa Bwana. Tafadhali Bwana, enda ukarehemu nafsi, kwa kuwa unasema siku ya wokovu ni sasa hivi. Unaweza ukampa mwanadamu hata huzuni mara hiyo hiyo, na ukampa toba mara hiyo hiyo, na ukampa imani Bwana, kwa kuwa uweza, wokovu na utukufu vyote ni vyako Bwana. Mungu, enda ukakomboe nafsi, enda ukaokoe ulimwengu. Na katika jina lako kuu na safi tumeomba na hata kuamini. Amen. Shalom.